Kila familia inapoanza, Mungu amekusudia hiyo familia iwe kibebeo cha baraka za Mungu. Hamna familia ambayo inaanza isipokuwa kwamba imedizainiwa kwamba ibebe baraka ya Mungu. Hiyo familia icapture realities fulani fulani za Mungu. Kwa inakuwa kibebeo cha baraka za Mungu, lakini pia inakuwa ni njia ya kuhamisha hiyo baraka ya Mungu kutoka kizazi kimoja kwenda kizazi kingine. You have to understand this. It is very important. Kwa mwanaume sasa na mwanamke wanavyosema tunaanza familia, at the back of their mind wanatakiwa kuwa wanajua kwamba tunaenda kuanza kizazi kilichobarikiwa. Ile tu kwamba Mungu amekupa neema ya kuanza familia, amedesign kwamba hiyo familia yako icapture realities fulani fulani za Mungu, ibebe baraka fulani fulani za Mungu. Alafu kutoka kwenu wawili, hiyo baraka mnayoipokea kutoka kwa Bwana muihamishe kwenda kizazi kinachofuata mpaka kinachofuata mpaka kile cha 1000 baada yenu. Tunaanza kizazi. Ndio maana ni vizuri kuangalia ni nani ambaye unataka kuanza naye kizazi, kwa sababu ni zaidi ya urembo na kwamba ni mkaka mrefu mweusi mwenye ndevu na mwenye hela. It's beyond that. It's about Mungu atachukua kidogo cha kwangu mwanaume mume, atachukua na kile cha mke, alafu atavileta pamoja, alafu ataweka cha kwake pale ndani, alafu atavipeleka maabara, alafu atavitikisa tikisa, alafu kitatokea kitu kinaitwa baraka. Alafu hiyo baraka inakuja kwa uzao ambao unatoka kwenye viuno vya huyo baba na tumbo la huyo mama, uzao wa kwanza, wa nne, wa tano mpaka wa 1000 baadaye. It's about starting a generation of the blessed. So a little of you and your mate, your partner, shaking it. So see, eh? See, eh? Every man, every man, every woman, kila unapotaka kuanza familia, remember, inahusu kuanza kizazi, na sio kizazi cha waliolaaniwa, ni kizazi cha waliobarikiwa. Sema, uzao wangu ni uzao uliobarikiwa.
Ni uzao uliobarikiwa.
Now you see, leo tutakuwa tukiongelea habari za uzao wangu, uzao wangu, uzao wangu, alafu utakuta kuna watu wanaona kwamba kwa sababu bado hawajazaa watoto wanafikiri kama hili ni jambo la baadaye. Sio jambo la baadaye, kwa sababu katika roho wapo na wanatambulika kwamba ni wa kwako. I hope you know right now, wewe ambaye hujaoa wala kuolewa, wewe ambaye hauna mtoto, tukienda kupekua katika ulimwengu wako wa roho, watoto wapo na wanalibeba jina lako. Lazima ujifunze kuwatizama na kuwabariki. Praise the Lord. So now, this is important. Listen now. Sasa kama unavyoona familia hii na hii zinatofautiana, ndivyo ambavyo zilipaswa kuwa zinatofautiana kibaraka. Listen. You see, kadri ninavyotembea na Mungu, kutembea kwangu na Mungu kunanifanya ni capture realities fulani fulani za Mungu, neema fulani fulani za Mungu, baraka fulani fulani za Mungu. Na mimi ninapokuwa kwenye hizo neema na hizo baraka, unakuta wakati mwingine sio ambazo wewe umezikamata na kukua katika hizo, na sio ambazo mwingine amezikamata na kukua katika hizo. Na the reason Mungu anatuleta pamoja kama hivi ni kwa sababu anatarajia kile ambacho mimi nimekipata katika yeye niweze kushare na wewe ambaye haukukipata, na wewe uweze kushare na mimi kile ambacho umekipata ambacho mimi sikukipata. Kama ambavyo hii ni kweli kwa mtu mmoja mmoja, ndivyo ilivyo kweli kwa familia moja moja. Kuna familia kwa kadri ambavyo inatembea na Mungu itajikuta imekamata neema ya kuwa na miaka mingi. Unajua kuna familia zina miaka mingi, yani watu hawafi mapema kwenye hizo familia. Ni kama imewekwa juu ya magonjwa, imewekwa juu ya vifo vya mapema. Hawa watu wanaishigi miaka mingi, na sio tu kwa sababu za blood groups sijui na nini na nini za kibiolojia. You will find out kwamba ni baraka ambayo Mungu amewapa kama familia. Wanaweza kuwa na hiyo neema ya kuwa wanaishi miaka mingi, lakini labda hawana neema ya uchumi, kwa sababu kuna familia uchumi wao ni zaidi ya kisomo chao, ni zaidi ya chochote ambacho wanaweza wakaelezea katika mwili. For some reason kuna baraka ya Mungu imekaaga juu ya hiyo familia. Kuna namna tu vitu vinawafungukia watu wa hiyo familia, vitu vinakuwa rahisi kwao, wanafanya vitu vikubwa with ease. It is a grace, ni neema ambayo Mungu ameideposit ndani ya hiyo familia. Umeona familia ambazo zinatengeneza watumishi wa Mungu, yaani ukizaliwa tu kwenye hiyo familia by default, usiposhika maiki kuhubiri utashika maiki kuimba, usiposhika maiki kuimba utapiga magita, usipopiga magita utakuwa usher. Yaani vyovyote itakavyokuwa, wewe na nyumba ya Mungu ni 5 na 6. Yaani hivyo. Why? It's a thing in a family. It's a blessing in a family. Are you getting what I'm saying?
Now akili sasa inasema hivi, ukigundua kwamba ninyi mna matatizo, hamuishi miaka mingi, moja ya namna ya kushinda huo mtego, huyu ni mimi sasa, huyu ni mimi anayesema hivi, huyu ni mimi. Jibebeni kama mlivyo, muitafute familia ambayo inaishi miaka mingi, alafu mseme hivi, tumeona kitu kwenye familia yenu ambacho sisi hatuna. Shida sasa ni kiburi. Unaona, shida ni kiburi kwa sababu wewe unataka kuwa ni familia ambayo ni yote katika, na hamuhitaji kuiendea familia nzima, mnahitaji tu kumpata mtu mmoja kwenye hiyo familia. Watu wa Mungu, anayetoa ni mwenye nacho. Ndio maana anasema waheshimu baba na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi. Moja ya sababu ni kwamba wameishi miaka mingi kuliko wewe, kwa unachukua sehemu ya miaka yao. So familia yoyote inapoanza, Mungu amekusudia iwe ni namna ya kucapture baraka ya Mungu na kuihamisha kutoka kizazi kimoja kwenda kizazi kingine. Swali ambalo nataka nikuulize wewe leo ni kwamba familia yenu nyie imebeba baraka gani? Inawezekana hujawahi kufikiri. Usiseme haipo, kwa sababu kila ukienda kwenye maombi unaenda kuvunja laana. Haujawahi kwenda kwenye maombi kuiamplify ile baraka ambayo familia yenu mmepewa, kwa sababu amini nakwambia ipo. Hata kama bado haijaanza kufanya kazi na kumanifest, ni kwa sababu hamjajali kuizingatia. Labda waliopita kabla yako hawakujali kuzingatia, but from today wewe anza kupay attention, kusema hivi, haiwezekani kwamba hii familia ilianza, kwa sababu mwanzilishi wa familia ni Mungu, alafu eti aliinyima hii familia baraka. It's not possible. Ukianza kuwa conscious of that blessing, itaanza kufunction kwenye maisha yako. Kuna watu hamkupaswa kuwa mna struggle kwenye mambo ya uchumi kama mngeheshimu kitu ambacho Mungu amewekaga kwenye lineage yenu. Hamkupaswa hata kuwa mnakitafuta. Kama hujaanza familia au kama umeanza au unataka kuanza, unapoanza familia hivi, never forget this, ninaenda kuanza kizazi kilichobarikiwa. So hapa naongelea aina mbili za baraka. Naongelea baraka ambayo Mungu anakupa kama zawadi wewe na mwenzako mnapoanza hiyo familia. There has to be a blessing from God. Ndio maana ni vizuri sana msichukuane kihuni mitaani. Fungeni ndoa takatifu ili mumpe kuhani wa Mungu nafasi ya kusema maneno juu yenu, kwa sababu kuhani mwenye akili nzuri anajua wakati muunganiko huo unapotokea, ana kazi ya kupik katika roho ni nini Mungu anataka ninyi kama familia mkibebe, then anakitamka juu yenu. Ndio sababu mnakuja kwenye madhabahu ya Mungu, ndio sababu mnamuhusisha mtu wa Mungu kufungisha ndoa yenu. Why? Mnatengeneza nafasi ya kuhani kutamka baraka, na mtu wa Mungu akiitamka hiyo baraka ni ya kwako, take it. Mnaanza kusema hivi, Mungu ametubarikia kama familia na baraka hii. Go find out, kuna watu walifungishwa ndoa kanisani na mchungaji aliwaombea, na leo hawakumbuki waliombeaga nini, kwa sababu hawakuwa wanawaza haya ambayo ninakwambia. Na mimi nimetangulia kuja kukuambia wewe ambaye bado, ili usije ukafanya hayo makosa. Otherwise mlienda kwa mtu wa Mungu kufanya nini? You see, hivi vitu wanaoenda kwa mtu wa Mungu hawafungishe ndoa na mtu wa Mungu mwenyewe. Tumefika mahali tunavifanya vitu kimazoea, ndio maana hatuoni nguvu ambayo iko nyuma yake. There should be a blessing. Kamwangalieni Rebeka siku anaondoka kwao, angalieni maneno ambayo wazazi wake walimwambia Rebeka, alafu yaangalie maisha ya Rebeka na uzao wake, useme kwamba yale maneno hayakutimia. Yalitimia. Na hawa ni wazazi wanayasema juu ya binti yao. Why? Kwa sababu wanajua kumsend off mtoto sio kumwambia habari za mwiko na masufuria. Tafsiri ile andiko wanapomwaga Rebeka. Lakini kama mnachoishia kumpa mwanenu anapoondoka ni hivyo, na nyie ni watu wa Mungu, mnaishi chini ya kiwango sana. Angalia watu walivyowaaga binti zao kwenye maandiko. Angalieni Rebeka anavyoagwa.
Mwanzo sura ya 24 mstari wa 60, Biblia inasema wakambarikia Rebeka wakamwambia, ndugu yetu, uwe wewe mama wa 10,000.
So si wakambarikia, wakambarikia. Hawa ni wazazi wanamwachilia binti yao Rebeka. Maandiko yanasema wakambarikia wakisema, ndugu yetu.
ndugu yetu,
Ndugu zako wana kazi ya kukupa baraka. Ndio maana ya ndugu. Yani, are you hearing what I'm saying? Msimtume mwanenu kama wapagani ambao hawana akili. Mnapomtuma mwanenu, mtumeni na hizi baraka. Wanasema ndugu yetu. Ehe.
Uwe wewe mama wa 10,000.
Uwe wewe mama wa 10,000.
Mara elfu nyingi.
Mara elfu nyingi.
Na wazao wako waurithi mlango wa hao wawachukiao.
Na wazao wako waurithi mlango wa hao wawachukiao. Rebeka alipata mtoto kirahisi au ilikuwa ni changamoto? Ilikuwa ni changamoto. Sikia, baraka walioiachilia wazazi wa Rebeka walisema hivi, ukienda uwe na wana elfu mara elfu. Rebeka kaolewa, kaingia kwenye ndoa, mtoto hatokei, ila neno lilishatoka. Ndio maana isingewezekana kwa huyu mwanamke kuendelea kubaki hivi milele, kwa sababu kuna maneno ya baraka yashaachiliwa kwamba atakuwa na uzao. It took Time, lakini vitu vikafunguka baadaye, watoto hao mpaka leo tuna trace uwepo wetu sisi kama wana wa Mungu tunaoamini katika Kristo kutokea kwa hii baraka ambayo watu walimpa huyu mwanamke. These people knew how to do it. Mama yangu ambaye uko hapa wa leo na yule ujae baadaye, kuna watu ni miaka 25 baadaye ndio mtajikuta mko mahali ambapo mnatakiwa mfanye hiki ninachofanya nachosema kwa wanenu. Ni heri ninyi mkiyajua haya mapema, kwa sababu unakuwa unajua kwamba wakati wangu wa kumrelease mwanangu. Mnaishia tu kuwanunulia watu mahotpot, jazia binti mahotpot, ma dressing table. Anasema send off ilikuwa ya moto. Dressing table ndio moto. Moto ni hivi vitu, mtu wa Mungu. Anasema ndugu yetu, Mungu akubarikie, uwe na uzao elfu mara elfu. What are you talking about? This is how people did it. Haya, aka kamama kanaondoka nyumbani, kamepewa mzigo wa namna hii, kanaenda kukutana na mume wake nani? Isaka, ambaye maandiko yanasema Ibrahimu alimpa yote aliyokuwa nayo. Yote, sio ng'ombe, sio mashamba, yote aliyokuwa nayo. Maanake spiritual substance ambayo Papa Ibrahim aliibeba, alihakikisha ameidownload ndani ya mwanae Isaka. So Isaka mbarikiwa anakutana na Rebeka mbarikiwa, boom. Wewe unaoa au unaolewa na mtu ambaye nyumbani kwao walivyosikia tu anataka kuoa na kuolewa, wakaanza kumlaani, hatapata watoto, hatapata watoto, tutaona. Hatapata. Tunawaambiaga mwe mnaangalia mnakooa hamsikii. Nasema, kwa kweli ni mzuri sana, ni kila nikimwona pumzi zinanikata. Kila ukimwona pumzi zinakukata. Kwa hiyo hutaki kufikiri mambo mengine. Continue. Haujakatika pumzi bado. Huko unakoenda yatatokea mambo, sio tu zitakukata, hautaamini hata hiyo pumzi yenyewe haitakuweko. Baadaye tukiendelea nitakuonesha kwamba hautakiwi uendelee kuwa unafanya maisha hivyo alafu hauna baraka ya wazazi. There is how you do it. Nienda kwa mama yangu nikamwambia, mama, nahitaji aina fulani ya baraka kwa sababu kuna kakitu nimemwona mama anako for ages. Alafu mimi nilikuwa na struggle, alafu yeye amekuwa nako, alafu anajitapaga kila siku. Anasema yeyote atakayechukua hii baraka kutoka kwangu. Unajua kuna akina mama wana kitu alafu wanajua wana kitu, alafu wanajivuna nacho. Chukueni kitu hapa. Nisema mama, nimekuja kuchukua. Anaanza kusema, sasa wewe ni mchungaji, siwezi kukuwekea mikono. Hey, huwezi hujuma hiyo, anataka kunihujumu. Unapiga magoti, anakuwekea humu mikono, anakuwekea humu mikono. Ndio nini? Unaichukua, unaiweka kichwani. Ukiona humuelewi vizuri, unamwambia mama, sema hivi. Ushai kumwambia anayekubariki aseme maneno fulani? Kwa sababu sometimes unakuta mtu anazunguka hivi, yani anaomba maombi ya jumla jumla tu. Mungu mlinde. Mama sema hivi, sema hivi, sema hivi. Huyu aishi miaka mingi akiwa na nguvu mpaka uzeeni. Wakati mwingine unahitaji kuwapa watu maneno ya kusema kwa sababu hawajui. The reason hawajui ni kwa sababu wao wenyewe hawakufanyiwa hivyo. Unamshika mzee Maombo pale, unamwambia mzee, this is how to do. Amina.